Watukufu ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nakusalimieni na nakutakieni kheri. Nimechukua fursa hii baada ya kwamba nimekuwa nikipigiwa simu mara kwa mara juu ya klipu inayowaonyesha mashehe takriban wanne hivi au watano wakiendelea kutilia mkazo juu ya suala la saumu ya Arafa, na huku wakiuaminisha umma wa Kiislamu kwamba saumu ya Arafa iliyo sahihi ni ile itakayofungwa kwa kufatana au kwa kuwafikiana au kwa kuoana na mahujaji waliopo katika viwanja vya Arafa. Klipu hiyo kwa sasa inaenezwa sana, inaenezwa kiasi ambacho wale ambao wanataka wafunge saumu ya Arafa kwa kuangalia muandamo wa maeneo yao wamepata shaka. Kwa kuwa wamepata shaka, ni wajibu wetu kuuambia umma wa Kiislamu kwamba msimamo wa kufunga Arafa kwa kuangalia mwezi muandamo, huo ndio msimamo sahihi, ndio msimamo wa kisheria. Na msimamo unaoletwa katika miaka ya karibuni baada ya mawasiliano, kwa sababu sasa kuna televisheni, kuna simu, huo ni msimamo bid'a. Na siku zote mtu haachi sunna akashika bid'a. Sunna ni kuiendesha dini kwa utaratibu na vyanzo vile vile alivyovielekeza na kuviacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili hiyo nichukue fursa hii kuwakumbusha tena, ni kweli klipu hiyo binafsi nimeiona ikiwaonyesha mashekhe takriban wanne watano, na kila shekhe mmoja akikazia juu ya kwamba saumu ya Arafa hasa yatakiwa kuangalia kule kwenye kisimamo cha mahujaji. Nichukue fursa hii tena kwa mara ya pili kuwaambia mashekhe wale walichokifanya ni upotoshaji. Na ni upotoshaji kwa nini? Ni upotoshaji, kuna maswali ya msingi mpaka leo bado wameshindwa kuyajibu. Ni kweli wako wanne, wako watano, lakini swali la msingi hawajajibu. Swali la msingi, mnawaambia nini Waislamu wanaoishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwa wao ni usiku? Mnawaambia nini? Kwa sababu Uislamu ni dini ya dunia nzima. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma. Ilikuwa mitume huko nyuma, mtume anapelekwa kwa watu wake tu maalum, lakini mimi nimepelekwa kwa watu wote. Kwa saumu ya Arafa anatakiwa kila Muislamu popote imhusu kuifunga. Je, yule mtu ambaye kwake yeye wakati wa mchana wa Saudi Arabia mahujaji wako Arafa, yeye kwake ni usiku wa siku ya mbele anaamkia Idi, na huyu mwingine huku ni usiku wa kuamkia ile mwezi 9. Mashekhe wote sita watano katika ile klipu hawawaambii Waislamu wa nchi hizo wanafunga namna gani. Kwa ajili hiyo ni upotoshaji, kwa sababu swali la kwanza, mnawaambia nini wale Waislamu ambao wanaishi katika nchi ambazo mchana wa Saudi Arabia kwa wao ni usiku? Mnawaambia nini? Lakini pili, mnawaambia nini Waislamu kama hii saumu imeletwa kwa ajili ya kuwaunga mkono mahujaji? Kwa nini Arafa fiqhi inasema ianze baada zawal na saumu inaanza alfajiri? Kwa nini hamwaambii Waislamu hii saumu inayofungwa alfajiri mpaka inafika adhuhuri ndio mahujaji wapo katika wukufu bi Arafati kwa mujibu wa sheria? Suala la kama mahujaji wamewahi kwa sababu ya usafiri tu, kwa dhiki ya usafiri, lakini kwa mujibu wa maelekezo ya sheria, na hata mwenye Mughni huyu hapa ameeleza kabisa, Al-Mughni fi fiqhi al-hajj wal umra, ameeleza katika ukurasa 246 asema, yabda'u min zawali shamsi yauma arafata ila tulu'il fajri yauman nahri. Kwa hiyo inaanza ile wukufu Arafa tangu kupinduka jua kwa siku ya Arafa mpaka kuchimbuka alfajiri siku ya Idi. Wabidhalika qala jumhuru ahli alilmi, na kwa hilo wamesema jumhuri ya wanawachuoni. Je, mnapowaambia watu kwamba kisimamo hasa saumu hasa ya Arafa iwafikiane na wale mahujaji kusimama, tukadirie wale ambao wako maeneo yale kweli wamefunga, lakini wanaanza alfajiri. Wakianza alfajiri Arafa bado, je, wanalipwa? Na kama wanalipwa, wanalipwaje wakati hicho wanachokifungia hakijaanza kufanya kazi? Kwa ni upotoshaji, tunawaomba waurekebishe upotoshaji ule. Lakini kuna upotoshaji mwingine unaosema kwamba siku zote bwana yule saumu ya Arafa utaifunga huko uliko wewe hata kama ni mwezi 7. Mpotoshaji mmoja anasema hivyo kwamba utafunga saumu ya Arafa Hata kama kwako wewe ni mwezi saba, muda wa kuwa umetabikiana na mahujaji kule waliko kwamba sasa wako katika kisimamo. Yule anayesema vile kwamba ni mwezi saba amesahau kwamba dunia inayomsaidia kuwaona mahujaji ni dunia ya jana. Je, dunia ya zamani ilikuwaje? Dunia ambayo huwezi kuwaona mahujaji kule, hakuna televisheni, hakuna simu, hakuna kompyuta, walikuwa wanafunga namna gani? Lakini anawaambia Waislamu kwamba hata kama ni mwezi saba, wewe funga tu Arafa, muda wa kuwa umewafikiana na mahujaji wale kule. Huyu naye twampa swali lake binafsi. Je, mimi Tanzania kwa mfano nikiwa ni mwezi sita, alafu huko mahujaji wamesimama nikafunga nao, nikimaliza kufunga nao nikaswali Idi, tarehe huku nazirudisha nyuma au nazipeleka mbele? Yani nikishamaliza ile kazi ya saumu tarehe zinakuwa zile zile au narudisha nyuma tarehe kwa sababu nishamaliza kule? Kwa ni upotoshaji. Lakini kuna yule mwingine yeye anasema kwamba kwa utafiti wake ni kwamba wanawachuoni wengi wamesema saumu hii imewekwa kwa ajili ya kisimamo, kwa hiyo tuwaunge mkono wale kule. Kila wakati nimekuwa mimi nikiuliza mtu kisema maneno ya kisheria uyatafakari kwanza, kwamba wanawachuoni wengi wanasema kule. Wanawachuoni wengi wapi? Kwa sababu saumu ile inahitaji tarehe. Kwa mujibu wa fiqh al-manhaji, wakielezea habari ya saumu ya Arafa, sasa huwa tasiu Dhulhijja, na hiyo saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfungo 3. Saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfungo 3. Kila ukifungua vitabu hukuti kitabu kinachosema saumu ya Arafa ni pale utakapoona mahujaji wamesimama. Vitabu havisemi hivyo ndugu zangu. Vitabu vinasema saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3. Na mwezi 9 mfunguo 3 utaupata kwa kuangalia mfunguo pili umemalizikaje. Ukiingia mfunguo 3 ndipo unapoanza kuhesabu sasa. Hivi leo Waislamu dunia nzima hawana haja ya kuangalia miandamo katika maeneo yao. Ikifika mfunguo 3 tarehe zote zinahama, zinahamia Maka. Baada ya kumaliza Arafa tarehe zinarudi majumbani tena. Ndio sheria kweli hiyo? Kwa ni vizuri tukawarekebisha mapema na kuweka nasaha. Hata huyu ndugu yetu ambaye yeye anasema katika masala ya Arafa yeye haogopi mtu, la nakhafu ahadan, hamuogopi yoyote. Swala hapa sio kuogopa. Swala hapa ni kwa mujibu wa sheria. Unachokisema wewe kwa mujibu wa sheria ndio kipi? Kwa sababu Mufti wa Oman mwenye kitabu chake hiki Ikhtilafu al-Matali wa atharuhu ala ikhtilafi al-ahilla, Mufti wa Oman kwenye kitabu chake hiki katika ukurasa wake wa 53, Mufti wa Oman anamnukuu Sheikh Uthaymeen. Sheikh Uthaymeen anasema hata kama tarehe yako, tarehe ya Maka na tarehe yako wewe imepishana, hilo wewe lisikusumbue. Angalia tarehe yako, ikifika mwezi 9 mfungo 3 ndio siku yako ya kufunga Arafa. Kwa hiyo ikitokezea Maka wako nyuma, Maka wako mbele, lisikusumbue hilo. Hayo ndio maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen kwenye kitabu chake pia hiki hapa, Al-Jami'u hii hapa, Al-Jami'u li Fatawa Siyam, hiki hapa Al-Jami'u li Fatawa Siyam. Kwa hiyo wakati Uthaymeen kasema huku, Mufti wa Omani akamnukuu kwenye kitabu hichi, na ndugu yetu mmoja akafanya ihisani ya kukitafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo mwandishi wa kitabu, mtungaji wa kitabu Sheikh Al-Uthaymeen, Makkah al-Mukarrama hiyo, kwa sababu kuna watu ukiwatajia maneno ya kidini basi lazima shekhe wake atoke Maka. Shekhe wa Maka huyu hapa. Shekhe wa Maka anakuelezeni kwamba saumu ya Arafa siku zote inafungwa kwa kuangalia tarehe za muandamo za pale ulipo. Habari ya kwamba eti ufunge kuangalia mahujaji anakataa Al-Uthaymeen huyu. Na Uthaymeen naye Mufti wa Oman anamkoti huyu hapa Mufti wa Oman na kitabu chake hiki hapa. Ndugu yetu mwingine naye anafanya hisana na kitafsiri, tafsiri yake ya kitabu hiki hapa. Lakini ukitoka hapo sasa unakuja kuangalia, nitoe nukta moja ya kiilmu ili wale ambao wanakusudia ilmu waweze kuelewa. Ukiangalia hii qararat hizi, qararatul majma' al-fiqh al-islami bi Makkah al-Mukarrama, maazimio ya mkutano wa kifiqhi uliofanyika Makkah al-Mukarrama. Kwenye haya maazimio wamekubaliana kwamba dunia kuwa na tarehe moja haiwezekani. Wamekubaliana kwamba dunia kuwa na tarehe moja haiwezekani. Waqad tarjama al-Imam an-Nawawi ala hadha al-hadith fi sharhihi ala Muslim biqawlihi babu bayani anna likulli baladin ru'yatahum wa annahum idha ra'aw al-hilala bi baladin la yathbutu hukmuhu lima ba'uda anhum. Huu ni mlango wa kubainisha kwamba kila watu wanakuona kwao, kila watu wanakuona kwao. Wasomi wa darasani ukiwaambia hivyo, maana yake kila watu wana tarehe yao. Ukisema kila watu wanakuona kwao, maana yake kila watu wana tarehe yao. Kama watu wana tarehe yao, wataangalia saumu ya Arafa kwa kuangalia tarehe 9 mfunguo 3.
Hawatowaangalia mahujaji. Maneno ya kuwaangalia mahujaji walioko uwanjani nimeyauliza mpaka leo, ni maneno mazuri, kitabu hakuna. Kuna swala la mawazo ya baadhi ya watu, na kwa sababu yanaonekana katika video ndio wanadhani ni sheria. Sasa hapa wanasema hawa tarehe watu wanayao, tarehe watu wanayao, na saumu ya Arafa ni mwezi 9 mfunguo 3 kwa mujibu wa kina fiqhul manhaji. Na mwezi 9 mfunguo 3 ikitokezea kuna watu wametangulia kuona au kuna watu wamechelewa, Al-Uthaymeen kutoka Maka anawaambia kila watu waangalie muandamo wao na wafunge Arafa kwa tarehe zao, wala wasiwatafute mahujaji waliosimama Maka. Mufti wa Omani ametengeza kitabu naye anamuunga mkono Al-Uthaymeen kwenye swala la tarehe juu ya swala la Arafa. Ndugu yetu naye huyu ndugu yetu huyu anaitwa Munir Suleiman Aziz Al-Mansuri amekitafsiri hichi kitabu kwa lugha yetu ya Kiswahili ili wewe usipate tabu, umuone Mufti wa Oman anavyoelekeza watu hapa. Sasa Mufti wa Oman, Sheikh wa Saudi Arabia, mashekhe waliofanya mkutano wote wanakuambia wewe tarehe duniani ya Kiislamu haiwi moja, na tayari hawa hapo waliotangulia watakuwa tarehe yao iko mbele na waenze na Arafa yao, na wewe uko nyuma, tarehe yako ni nyingine, tafuta Arafa yako. Wanaolazimisha kwamba watu wote waangalie Arafa kule Maka ni upotoshaji. Kwa upotoshaji huo, sisi wajibu wetu ni kuwapa nasaha. Na mimi niliwahi kuandika miaka mitatu minne nyuma, niliwahi kuandika hichi kitabu, bado kipo hichi kitabu, na mpaka leo sijapata majibu, mpaka leo sijapata majibu kwenye hiki kitabu. Siku zote sheria ni ile inayotekelezeka. Sasa nikukumbusheni ndugu zangu, hawa mashekhe wanatuambia sisi tuangalie mahujaji kule Maka ili saumu yetu ipate mutabaka. Saumu inapoambiwa ipate mutabaka, tayari kuna nchi mbili zinakosa, kuna maeneo mawili yanakosa. Mchana wa Saudi Arabia adhuhuri, ambao jua linapenduka, Marekani ni usiku wanaamka. Na bahati nzuri mmoja katika hawa mashekhe, rafiki yangu mpenzi, alipata nafasi ya kuizuru Marekani, kwa hiyo akaona tofauti ya masaa. Sasa nampa usia ole wake akija akisafiri akaenda Marekani, wakati kule saumu ya Arafa ndio siku watu wamesimama kule, atafunga usiku na Wamarekani watamshangaa siku hiyo. Lakini ukishafika kule sasa unakuja kwamba sasa kama huku ni usiku wa nyuma, hawa huku wa masaa 7 mbele hawa watu wa Australia na masaa 9 mbele watu wa New Zealand, hawa na masaa 9, hawa na masaa 7. Kwa hiyo Saudi Arabia ikiwa ni adhuhuri, dunia ina usiku mara mbili. Hawa Marekani wa katika usiku wa alfajiri wanaamka ili waingie kwenye mwezi 9 mfungo 3. Wale kule New Zealand wao katika usiku wa yaumun nahar. Kwa hiyo itakuwa hawa Marekani wakifika mchana ambao ndio saa muwafaka ya Arafa, mahujaji wapo, mahujaji pale washaondoka, hakuna, hawafungi Arafa milele hawa. Na hawa huku mbele nao hawafungi Arafa milele kwa sababu yaumun nahar wakiamka asubuhi ni Idi, kufunga ni haramu, na Idi yenyewe inachukua siku 3. Sheria gani hiyo mnawafundisha watu? Kwa nini mnawakhalifu mashehe zenu waliowasomesha? Katika masikitiko makubwa niliyoyaona ni kuwaona wanafunzi wawili wa Sheikh Muhammad Ayub, shekhe aliyejitolea, aliyetusomesha, aliyetulea kwa ihisani, aliyetufadhili. Leo nyinyi mna ilmu nyingi kuliko Sheikh Muhammad Ayub, na mnafikia pahala kumdhalilisha na kuonyesha kwamba mmetwalii sana. Huyu mmoja kaona mashehe, eti kaona mashehe wengi wanasema hivyo, maana Sheikh Muhammad Ayub hakuliona hiyo. Huyu mmoja asema la nakhafu ahadan, hamuogopi yoyote. He, ndio fadhila zetu hizo. Mwenyezi Mungu atustiri. Kwa ndugu zangu, sitaki nikurefusheni maneno na kufupishieni. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuwaangalia mahujaji wa Maka hakina maandishi. Kinachoitwa kufunga Arafa kwa kuangalia tasiu min Dhilhijja kina maandishi. Na tasiu min Dhilhijja dunia nzima haiwezi kufanana, kwa sababu dunia yenyewe haina siku moja. Hawa wengine wakiwa ni usiku, wengine ni mchana, wengine ni mchana wa mbele, wengine ni usiku wa nyuma, hawawezi kuungana pamoja. Rudini katika utaratibu waliokuacheni mashehe wenu, na acheni hawa ambao wanahubiri maneno ya kuwapinga mashehe wao, waachieni wao na mashehe wao. Sio tunachoamini mashehe wanakufa miili, hawafi roho. Roho zao hazifi na karama zao hazifi, hilo wala hatuna hofu nalo. Kwa hiyo rudini katika mstari, fungeni kama walivyoacha wazee wenu zamani. Hii ni jeuri ya miaka ya juzi tu, lakini mwaka 1915, 20, 25, 30 hayakuwepo yote haya. Leo kwa television tutakatubadilisha sheria. Leo tutabadilisha saumu, kesho tutabadilisha eda. Kama jamani, tubadilisheni eda. Kama eda tumwangalia mwanamke ana mimba, na leo kuna ultrasound inamjua mwanamke mpaka umri wake wa mimba. Kwa hiyo tuondoeni eda, tuna maendeleo sasa.
Uislamu hauendi hivyo. Uislamu utabakia kuwa wa asili vile vile hata kama maendeleo yapo. Inshallah nitakukumbusheni wakati mwingine inshallah.